Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake na yale ambayo yanakatazwa kwa Muislamu na Muislamu mwenzake. Jana tulizungumzia haki katika mambo mema ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake. Leo tutazungumzia katika makatazo yanayokatazwa juu ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake. Katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye utasalimika ulimi wake na mkono wake kwa Waislamu wenzake. Muislamu wa kweli ni yule ambaye ulimi wake na mkono wake, vitu viwili hivi vitasalimika, havitotumika vibaya kwa Waislamu wenzake. Ukianza na ulimi, usimsengenye ndugu yako, usimtukane ndugu yako, usimfitinishe ndugu yako na mfano wa hayo. Hayo ni katika makosa ambayo Muislamu hatakiwi kumfanyia Muislamu mwenzake. Ukienda kwenye mkono, usimuue ndugu yako, usimpige ndugu yako, usimnyang'anye ndugu yako, usimtie roba na mfano wa hayo. Hayo ni katika makosa ambayo Muislamu anatakiwa ajizuie nayo juu ya Muislamu wenzake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala naye akatupa tahadhari ya mambo mengine katika Qur'an, akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ijtanibu kathiran minadh-dhann, jiekeni kando na kudhaniana dhana zisizokuwa nzuri baina yenu. Islamu hatakiwi kukaa tu ukamdhania mwenzako dhana mbaya. Haya ni makosa. Allah anasema inna ba'dha dhanna ithmu, kwa hakika dhana nyingine ni mbaya zinazokupelekea kupata dhambi, sababu unaweza ukamdhania mtu kitu ambacho hana, hajawahi hata kukifikiria, wewe unapeleka tu kwenye dhana. Allah akaendelea akasema, wala tajassasu, wala msichunguzane. Kuchunguzana chunguzana katika Uislamu ni jambo ambalo halikubaliki, hata kama ni mumeo, hata kama ni mkeo. Kuna baadhi ya watu, mtu achukua simu ya mkewe aichokora, simu ya mumewe aichokora, amchunguze chunguze mwenzake. Haya ni mambo katika Uislamu yamekatazwa. Allah akaendelea akasema, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala wasisengenye baadhi yenu kuwasengenya wengine. Kusengenya kumekatazwa katika Uislamu, na sasa hivi imekuwa ni fashion. Watu kusengenyana ni fashion, yani mtu kutoka asubuhi mpaka jua likazama akawa hajasengenya, hii ni katika bahati kubwa sana. Na zamani tabia hizi ilikuwa na wanawake, sasa mpaka wanaume wanazo. Allah anasema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhi maita, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Yani Allah subhanahu wa ta'ala amekufananisha kusengenya sawa na mtu kula nyama ya maiti. Leo tumezungumzia mambo matano. Jambo la kwanza ni Muislamu kutahadhari na ulimi wake kwa Muislamu mwenzake. Jambo la pili, kutahadhari na mkono wako juu ya Muislamu mwenzako. Jambo la tatu, kudhania jambo baya kwa Muislamu mwenzako. Jambo la nne, kuchunguza chunguza kwa Muislamu mwenzako. Na jambo la mwisho ni kusengenya. Haya ni mambo ambayo Muislamu ayachukulie tahadhari kwa ndugu yake. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kila mabaya kwa ndugu zetu, na Allah atujalie katika wenye kukaa na ndugu zetu kwa wema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.